We mtoto koma tena, shika adabu yako, mwangalie kipara kama jiko la gesi. Nakwambiaje, nyinyi nyote ni wahuni tu, tokeni! Nimesema ondokeni.
Basi nikuulize kitu mpenzi wangu. Hivi kwa mfano ikitokea siku sitamani kuiona sura yako wala sitamani kuwa na wewe, unahisi utafanya nini?
Najua haiwezi kutokea kitu kama hicho.
Una kipi cha kuniahidi juu ya mapenzi yetu?
Nakupenda.
Wemeji. Tuondoke. Nimekwambia tuondoke.
Ukiwa mtu mzima na ukatumia busara zako katika maamuzi, huwa inapendeza sana kuliko kuwa mtu mzima na kutumia utu uzima wako kama fimbo ya kumwathiri mdogo wako.
Usiojua ni sawasawa na usiku wa giza. Unahisi nimekuonea, si ndio? We ulinituma wapi mimi? Na unajua kilichotokea? Au unataka kunilaumu tu bila kujua chochote kinachoendelea? Wewe ulinituma mimi.
Kimetokea nini?
Tumefukuzwa kama mbwa.
Ah, Bi Migomba, samahani sana mamangu.
Bila sababu.
Ujio wa leo nadhani hapo una binti wa kike. Sasa huyu ndugu yangu Kipala, mpwa wake kampenda binti yako. Anataka kuposa. Kwa mimi nimekuja kama mshenga.
Hivi we kaka, una akili timamu kweli? Utu uzima huo uliokuwa nao na hiyo mindevu yako kabeberu, wanaweza kumja kumpasa binti wa mtu umevaa singlet kama hivyo?
Lakini mimi sidhani kama kuna ubaya. Eh? Mimi ni mtu mzima. Na hili jambo ni jambo la heri. Kwa hiyo kama posa inakuja nyumbani kwako Bi Migomba, ipokee.
Kwa yule mpaka poda yule anayesokota nywele akaeka bichi kama mwanamke, sio kwa binti yangu mimi. Binti yangu nataka wanaume walikuwa wamestaarabika, wenye heshima zao, sio yule naye kama mwanamke.
Mama, unajua mpaka tumefika hapa tumefuata taratibu za dini na taratibu za kijiji chetu. Naona ndugu yangu hajanitambulisha vizuri, labda ndio maana haya yote yanatokea. Mimi naitwa Kipala Wana Mani. Watu wengine wanapenda kuniita Kipala Jaiva. Samahani mama yangu kidogo, naomba nikusumbue. Samahani mama, I'm sorry. I'm sorry. Sema awe.
Awe?
Safi. Alafu isitoshe kuna taarabu inasema wawili wakipendana adui hana nafasi. Wenyewe wamependana. Sisi tuanze kuweka husda na roza kwa nini mama yangu? Tukiweka sana hizo roho za kinafiki unakuwa huo ni uchawi.
We mtoto koma tena, shika adabu yako, mwangalie kipara kama jiko la gesi. Nakwambiaje, nyinyi nyote ni wahuni tu, tokeni! Nimesema ondokeni.
Basi
Sidhani kama hakuna namna ya kunisaidia na nikafaulu katika hilo. Labda nikuulize kitu. Ina maana Nastani hayuko pamoja na sisi?
Stani amesema hataki tena kujihusisha na haya maswala.
Kipala, unakuja kunichukua nyumbani. Twende na kunajua kuna jambo la heri unaenda kutoa posa. Kumbe naenda kupata aibu tu. Eh? Mimi ni mtu mzima, naheshimika. Na unajua vizuri naheshimika hapa kijijini. Huu umeenda huko umenipeleka mimi ni udhalilishaji mtupu.
Sasa unavyosema hivyo unakosea. Kwa sababu haujazalilika peke yako. Tulikuwa wote pale. Au mimi nilijificha pembeni nikawa nakuchungulia unavyosemwa.
Wewe usiniletee uswahili. Usiniletee uswahili. Sasa siku nyingine usinifate kwa ajili ya upumbavu kama huu.
Sasa yani kinachokufanya unakoroma ni nini sasa? Fanya, na mimi nikorome. Tutaelewana hapa. Tumezalilika wote. I am look like now you are auntie. I am fixed. You are broke to me and for you. Na Sio Stani tu, hata mimi pia. I'm left your mission. Assassination. Please, swala lako pambana nalo mwenyewe. Is not me, is not my stand.
Ulisema unaweza kuwa mbadala wa mama. Unahisi angekuwa ni mama yangu mzazi, angelifanya ile unalofanya wewe? Asingeweza kunipambania.
Hilo ndio tatizo la watoto wa mwisho. Vitu vidogo tu mnapenda kulalamikia mama zenu. Kwa kuwa mjomba ni mama, kwa hiyo mimi unaniona kama mama yako, si ndio? Sasa basi, kijijini hapa kuna wanawake wengi sana. Unamng'ang'ania yule ni nani? Rose Ndauka, Wema Sepetu, Uwoya, Precious au Elizabeth Michael. Sasa basi cha kufanya, mimi nimejitoa. Kama utapata mwanamke mwingine nipo tayari kupeleka posa, sio yule. Mimi na utu uzima wangu wa kuchambwa. Is not where mistake.
Katika moyo wangu sidhani kama kuna nafasi ya kumpenda mwanamke tofauti na yeye. Sidhani kama itakuwa ndo mwisho. Nitahakikisha mpaka nakuwa naye.
Mama, sisi vijana wako hatuna mbambamba, tunamaanisha sisi tunataka tumpose binti yako kindakindaki na asipate shida. So unamposa mtu alafu anaenda huko anaolewa, alafu anafubuka fubu. Mtoto alikuwa na shepu hiha, anakuwa shepu hana, au mtoto alikuwa na stara kubwa, stara anakuwa hana, au alikuwa anapaka mafuta 20,000 yanashindikana. Sisi hilo hatuwezi, sisi tunajua kutunza. Sisi tupo wengi, lakini wawili sisi ndo tuna hela, mimi na huyu, na huyu kanizidi, huyu ana hela huyu, mama, usimchukulie poa.
Haina shida mwanangu, tatizo hakuna. Mimi nimewakubalieni kwa moyo mmoja, yule ni binti yangu na mimi ndio ridhaa yangu, nataka nyinyi ndio mumuoe mwanangu.
Cheleko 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 cheleko, tunashukuru mama. Mama, nikuulize, una shamba wewe?
Ah, mwanangu, shamba nilipate wapi? Nikitaka kulima msimu wa kilimo ukishafika, mimi nianze kuhangaika kwa majirani zangu wanikodishie shamba, na hiyo hela yenyewe ya kukodisha pia mtihani. Nikilima tugawane yale mazao ninaolima.
Ngoja labda ndio tumpeleke shamba kule, sio? Shamba umepata bwana, umepata shamba, umepata shamba na kila kitu kinakuwa sawa. Wewe tu kutekeleza jambo lako basi.
Haina shida, yule mwanangu mwenyewe wa kumzaa na hawezi kunipinga mimi eti akatae asiolewe, hiyo itakuwa ngumu, hawezi.
We kijana ana heshima, cheki anavyotoa mkono, ana heshima huyu, ana heshima. Na mimi naulipiza mama, hii ni kitangulizo tu, kuna mambo mazuri yanakuja, picha linaanza hilo.
Asante wakwe zangu. Ndio. Asanteni sana, mbarikiwe jamani. Asante, asante baba, asante mkwe wangu, Mungu akubariki baba.
Asante sana, asante sana mkwe. Haya, shukrani, tunashukuru sana.
Matrida, hivyo una akili kisawasawa wewe? Umkatae mtu anaweza kutusaidia sisi, umfate mtu kwa ajili ya rasta yake na muonekano wake. Hivyo uko sawa wewe? Jaiva ni mwanamume bora kwetu. Jaiva anatusaidia sisi. Kaniahidi mpaka mashamba. Kaniambia mama, mimi nitakutengenezea nyumba nzuri. Kwa maana hiyo uko radhi tukae katika hii nyumba ya matope, si ndio?
Mama, sio kwamba sitaki kuolewa na Jaiva, lakini si unajua mimi nina mahusiano na Medic.
Kwa maana hiyo umpende mtu asiokuwa na faida yoyote, Asiokuwa na msaada wowote.
Mama, mimi nampenda sana Medic. Mimi na Medic tunapendana.
Mnapendana nini wewe mpuuzi mkubwa, wewe usiokuwa na akili, wewe mjinga wewe? Mwangalie vile.
Medic, mimi na yeye tunapendana sana. Kwa nini tusiangalie njia yoyote ya kufanya?
Nadhani unajua kila kitu kuhusiana na mama yako. Mama yako kamfukuza mjomba wangu. Mama yako hanitaki.
Mama yako hatamani kuona mimi nikiwa na wewe. Unahisi mimi nikiwa na wewe kuna baraka yote tutakayoipata?
Nakupenda sana, nadhani unajua hilo. Mimi niko tayari kufanya chochote kwa ajili yako.
Mapenzi yako hawezi kubadilisha chochote. Nadhani baraka ni kitu pekee ambacho huwa kinahitajika katika ndoa. Siwezi kukuoa ili hali mama yako hatamani kuona ukiwa na mimi.
Hapana. Medic, tafadhali. Unatambua fika kuwa nakupenda. Medic, siwezi kuishi bila wewe. Medic, tafadhali nakuomba Medic.
Kwa dawa nilizompatia naamini atakuwa sawa, ila atapopata fahamu basi jitahidini kumuondolea mawazo ili presha yake isiwe juu zaidi.
Sawa. Una uhakika dawa mlizompa atakuwa sawa? Maana shangazi akirudi akamkuta akiwa katika hali hiyo, kwa jinsi anavyompenda mwanaye, ataharibika hapa sasa hivi.
Ondoa shaka, tuna uhakika na dawa tulizompatia.
Hili jambo limeshakuwa gumu tayari, na huwezi amini ndugu yangu anavyoteseka, mara anazimia, tunamuokota eh? Lakini mimi nimeshajua tatizo linaanzia wapi. Nikuombe Kipala, nikuombe tena, mwambie Medic aje nyumbani.
Samani kidogo, naomba nikusumbue ndugu yangu kama utojali. Sema awe.
Awe.
Safi sana. Ili swala halitawezekana. Medic ni nani? Dispensary au duka la dawa? Unajua nyinyi mnajali sana hisia za mtoto wenu, ila hamkujali hisia za mtoto wetu. Sisi tulitoka tukaja kwenu, tukafata taratibu za kidini na misingi ya kijiji chetu, ukimtaka binti ya mtu tukaleta posa. Lakini yule shangazi yako alituchamba mimi na Stani, tulifedheheka sana. Leo hii mnakuja sijui Medic aje nyumbani, binti yetu hayupo sawa. Which is which, my friend?
Mimi nakuomba Kipala, vaa viatu vyangu, kwa sababu mimi pia yule ni ndugu yangu, umeelewa eh? Mambo ya mama, watu wazima hawa mnawajua, na hujui siku ile mlivyokuja alikuwa yuko kwenye emotion gani. Vaa viatu vyangu mimi nikiwa niko nyuma ya familia ile, tunavyopata tabu kuhusu ndugu yangu. Mwambie Medic aje.
Acha kutetea katika hilo swala la utu uzima. Wote sisi ni watu wazima, hakuna aliyekufa. Sasa sijui mtu mzima sijui na nini na nini, hayo mambo achaneni nayo. Mimi nimesema is not my mission. Auntie, you are like your mistake. You are me, I am Stan. You are talalala. No.
Kwa hiyo hapa ni kueleweje?
Hapo cha kunielewa kwamba ili jambo limeshindikana. Wewe cha kufanya kamwambie shangazi yako Kipala Wanaman au Kipala Jaiva say away, amekataa.
Sasa shangazi haya atakuwa ameshabananga, afu mwenyewe ajali wala nini.
Mume wangu, mbona kama haupo sawa?
Nadhani unakumbuka juzi tu tulipeleka barua kwa Bibi Migomba, ila kilichotokea tulidhalilishwa kwa maneno ya kashfa na maneno ya nyodo.
Leo nilivyokuwa narudi katika majukumu yangu nikakutana na Mudi. Alichoniambia kuwa wanamtaka Medic aende nyumbani kwao ili wapate kuyamaliza. Sasa nashindwa kuelewa sana mke wangu. Akati mimi tu alinichamba pamoja na Stani. Sasa nawaza huyo Medic akienda watamfanya nini?
Mume wangu, mimi sioni ubaya wowote kuungana nao. Maana hata hivyo hali ya Medi sio nzuri. Ameshindwa kula asubuhi hadi saizi usiku amekataa kabisa kula. Kuna kuelekea tutampoteza. Ni vyema kuungana nao mkawasikilize.
Sawa mke wangu, sikatai kwa hilo. Mfano Medic akatoka hapa akaenda kule, alafu akamkuta makubwa kuliko alionikuta mimi juzi. Uone kama tunampatia maumivu mara mbili?
Hakuna haja ya kufikiria mabaya mume wangu.
Hakuna haja ya kuwaza sana, kwa sababu hizo changamoto unazopitia kila mwanadamu hupitia, kwa sababu ni sehemu ya ukuaji. Hata mimi sio unaona nimeoa, naishi na mwanamke ndani, nilipitia hizo changamoto, ndio maana nikafika hapa nilipofika. Sema kuna jambo moja nataka nikufurahishe kidogo. Nikiwa zangu katika matembezi nilikutana na Mudi, akaniambia kuwa Bi Migomba anakuhitaji uende nyumbani kwake, na ameridhia kuwa wewe uwe ndo mchumba wa Matrida.
Sidhani kama hili jambo litakuwa lina ukweli ndani yake, maana ninajua kiasi gani Bi Migomba anavyonichukia. Atamani hata kuniona. Anaanzaje kuniita?
Mjomba, hali ya Matrida inavyosemekana ni bora ya kwako. Itakuwa wazazi wamekaa wakaangalia wakaona bora wafuate hisia za mtoto wao. Kwa hiyo mjomba, mimi naomba uamini hili nilokuambia.
Unahisi ni sahihi kulifanya hilo?
Kuna muda inabidi tuyafanye maamuzi sio sahihi kwa ajili ya furaha ya moyo wetu.
Matrida, unaendeleaje mpenzi wangu?
Naendelea vizuri.
Nimesikia unaumwa sana, lakini kwa ninavyokuona ni kweli unaonyesha unaendelea vizuri. Nikwambie kitu mpenzi wangu. Matrida, nakupenda,
Baby, darling.
Nakupenda pia Medi.
Hivi utafanya nini nisipende? Hata ukinuna naona pambe, jicho langu umetia denge, ndio maana hata ukilala
lakini mimi siko comfortable kukaa hapa. Bado namhofia sana mama. Naona ningeondoka tu.
kikutazama unaona aibu,
Utakuja lini?
Tutaonana kama tunavyoonanaga Mai. Mimi naamini siku bado zipo. Ukikaa sawa tutaonana. Mimi naomba uniitie mama niweze kuondoka.
Mama.
aibu, unashindwa kuongea bubu, unagalalika galalika tabu, hujui
Mama, mimi kwa naona niondoke.
Mbona mara moja hii ushamwangalia mgonjwa tayari?
Tutakuja siku nyingine mamangu.
Basi usijali, acha mimi nikusindikize mwanangu. Manake Matrida bado anaumwa, asije akapata kizunguzungu akaanguka njiani.
Au nisindikize mama. Matrida, nitakuja siku nyingine sawa?
nikisema
Haya.
Nakupenda, nakupenda, nikisema sijaona sijakosea, nikisema.
Niambie mama.
Nilikwambia unisindikize na mazungumzo na wewe kidogo. Hivi kweli unampenda binti yangu?
Nampenda sana mama, nampenda sana Matilda.
Sasa siku akiumwa yeye kama hivi na mimi naye nikija nikiumwa, utaweza kuihudumia hii familia?
Mi labda nikwambie kitu kimoja mama yangu, naomba ondoa shaka katika hili kwa sababu mi ni kijana na bado natafuta. Kwa hiyo naamini kila kitu kitakuwa sawa mama yangu. Ondoa shaka katika hilo.
Mimi nakujua vilivyo wewe, huna pesa yoyote ya kuihudumia familia yangu. Kwa hiyo sasa siwezi kukuozesha binti yangu, siwezi kumwozesha mwanamume kama hivi, nimwozeshe mwanangu eh? Ukome sema nataka kumuoa mwanangu, mwangalie vile